Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727846930. That is my number. Let me know where you are getting me from. Niliona mtu aliuliza question nyingine hapo mpaka nimesema ha. Kulingana na zile response nimeona kutoka kwa watu nimesema hapana, we need to talk about this. Kuna one of my fans ameuliza, like, mom, nikimaliza contract nifike airport, nikemboi kutoka airport, kutakuwa na shida? Bosi wangu ataniandikia kesi? Hiyo question I've seen people have reacted to it. And that is why nimesema I have to talk to people. Ninajua kuna wageni wenye hawajui ni nini inaendelea. Mtu anashangaa guy, kuna mtu anaweza maliza contract akafika airport tena akakemboi. So I want us to talk on that. Meanwhile, you can just see what happens to... Let me share this link first. Yule mwenye anasikia kuboeka, you can watch that link. You see the evils that these people wana face outside after wamekemboi. Hapo sasa ukilearn from there utachuna masikio. Nimeona like there are some people wana force kukaa kwa njia wenyewe. Na sio vibaya, lakini unafaa kufuata sheria. Maana ikiwa hujaridhika, hujatimiza ndoto, unataka kurudi kwa hiyo nchi, rudi nyumbani tena, anza fresh. That is what I'm telling people every day. So kuna huyu msichana aliuliza, na ni kama hiyo ni kitu imemwingia, like kuna watu wako pale nje, mtu anaweza kukudanganya. Unajua watu wakienda kufanya kazi Saudi Arabia, like kila mtu amejificha, hakuna watu wanajuana, ni wachache tu wenye mnakutana kwa group, ama training, mumetoka kwa ofisi moja mnajuana. So watu wamekaa, mtu amefanya kazi 2 years, amemaliza contract yake, but kuna watu wameona kwa mtandao, TikTok, Facebook, mahali popote pale, hata YouTube, mtu ameona, mtu anasema mi unajua nilikemboi nikiwa nimefika airport, niko vizuri, nimenunua gari, nimejenga nyumba, niko na maploti 5 na miaka 2. By the way, this is the reason why people wanakuwa like, mtu anafikiria hapo nje unaenda unachuna pesa hivi, ni kuchuna. Ingekuwa ni kuchuna, watu wote, hakuna mtu angekaa kwa contract. Hakuna mtu angekaa kwa contract, ingekuwa pale nje ni kuchuna pesa. So nataka kuongelelea hii kitu sana sana because sitaki kusikia watu wakianza kuhangaika, mtu anasema like, mom, mimi nilidanganywa, nilifika airport and this is what happened. This show yenye tunaenda kufanya saizi, tutajaribu kuongelelea zile challenges ambazo watu wanapitia pale nje. Na ndio unapata nimesoma comments, by the way, watu wamejibu vizuri sana. Mtu anasema wewe unajitakia kifo. Kwa mfano tuseme umetorokea pale airport. Unajua ukishatoka bosi wako akikukatia exit, inamaanisha system haitakutambua tena. System haitakutambua tena because amekukatia mpaka exit, amekupatia mpaka ticket. Meaning time yako ya kukaa kwa ile nchi imeisha. So hata huwa unazunguka pale nje hautakuwa na security. Sijui kama mnaonanga vile hao mabosses huwa wanachunga watu, hawataki utoroke. Juu anajua kitu yote ikiweza kukufanyikia mbaya itakuwa gharama kwake. So wanapenda kukuprotect. Ukiwa kwa boss kuna security. Anakuprotect so that pia yeye asigharamike kwa njia yoyote in case of anything. So boss umemaliza contract, amekukatia ticket, amekupeleka airport. Kuna watu kwa mtandao wanakuambia ukifika airport unaweza toroka na tutakuhost. Hapo sasa ndio wale watu wa kuhost wanaitwa dalala wanaingia. So dalala anakuambia nitakuhost.
Not knowing huyu mtu mwenye anakuambia atakuhost, amehost watu wengi, like imekuwa part of his job or her job. Like hii ni kazi yake. Yeye aende kufanya kazi mahali popote. The moment anachukua new client ambayo ni kemboi, mgeni amekuja, kuna pesa unamulipa. Like hiyo ni biashara yake anafanya kila siku. So yeye lazima atatafuta ile language atakuconvince ndio ukubali. Ndio ukubali siku yenye utaenda nyumbani utorokee airport. Hata kuambia vitu mingi, lakini akili yake ndani anajua umesave. Juu obvious huwezi enda nyumbani miaka 2 kama huna kitu yoyote. Ata make sure ile pesa unatoka nayo. Juu anajua atakwambia, wanakuconvince hivi. Kwanza saizi wanaambianga mtu kuna kazi za cleaning airport, kuna kazi unafanya hospitali, na kuna kazi zinafanywa kwa mahoteli. Ama kuna kazi ya familia za kizungu, kuna wazungu wako Saudi wanataka wafanyikazi wa Kenya. Like that is what they that is the language wanatumia kukuconvince. Violet Muchama anashangaa, wa good afternoon. Alexander anasema following live from Kilifi. Karibu sana. Yani wanataka kukuambia ili wakuconvince ile pesa umeweka kidogo, na unajua wewe ulikuwa kama zero grazing, because wanasemanga wale watu wenye kwa contract ni zero grazing. So kama ulikuwa zero grazing hapo, anataka ukuje na kale kapesa kenye umesave, anajua hauko bure, na yeye mwenyewe maybe hajapata wateja. So atakwambia ukifika airport ukemboi, na akwambie kama atakukujia hapo airport. Anakwambia ukifika airport ukemboi, nitakutumia driver. Hapo ndio biashara inaanzianga. So anaweza kukutumia driver, na driver akifika pale akwambie ulipe kwanza ndio akupeleke. Uone tu hapo sasa ile pesa ulikuwa umesave imeanza kutumika. Naongelesha yule mtu mwenye ako na plani ya kufika airport akemboi. Oh, she's watching. Virginia Joshua anasema how are you lucky mom? I'm fine, I'm fine, thank you. So anajua tu uko na pesa na hiyo pesa ndio utampea kwanza umlipie nayo gharama. So akikutumia driver, driver atakwambia umlipe pesa kwanza ndio akupeleke. Maybe unaanza kusema pesa yangu iko kwa bank, anakuambia sasa utoe pesa kwa bank upelekwe. So ule atakuconvince akwambie kama uko, akuulize umesave pesa ngapi, maybe umwambie maybe niko na 200 ama 300 ndio iko kwa bank yangu, kwa bank account yangu. So akili yake imegonga because wana charge 120,000 Kenyan money. Hakuna mtu atakuhost na less than 120,000. Kuna watu watasema ah, mimi nilienda nika nini bure sikulipa. Utalipa pesa ya dalala, utalipa upende usipende. Utalipa, atakuchukua na lazima ulipe pesa yake yote kabla hujatoka kwa mikono yake. So atakwambia utoe hiyo pesa ama akupeleke pale. Sasa ule mwenye atakupokea anajua wewe hauna akili, na kumbuka huyo ni mtu umjui, ni mtu ulikuwa unamuona kwa mtandao. Vile unaona Lucky Mama anaongea hivi, is not the same way utafika kwa mikono ya Lucky Mama aanze kukuongelesha. Unajua hao watu wako na convincing language. Mtu atakwambia tu ukikuja hata hakuna shughuli na kupeleka kazi iko tayari. Wazungu wameshafika, niko na wazungu mnasikia tu wazungu na ulikuwa unafanyia Waarabu, sasa unaanza kusema guy, hapo nitafanya vizuri. So anakuambia kama uko na 200,000, anakuambia piga hesabu vizuri, badala uende uwaste hiyo pesa yako 200 Kenya, mimi nitakukemboisha niko uende ulipe hiyo pesa na mwezi moja. So anajaribu akuconvince mpaka ukubali. Sasa shida inaanzianga hapa airport. Kuna watu wana manage huwa kukemboi kwa sababu kuna wenye wanapelekwa na driver, mtu anaambia driver amwachie kwa gate. Aya, kuna wenye wanafikishwa hapo ndani na ujue kuna polisi. The moment umeingia anza kuingia hapo kwa checking in hauwezi toka. Jemima Ombati saying life in Oman. Karibu sana. So shida yako inaanzianga hapo airport, ukishaamua sasa unatoroka. Hapo ndio sasa unaona shetani na macho. Huyo driver atakukujia na atakupeleka mpaka kwa ule mtu mwenye alikuwa amekuconvince. Unajua anakuangalia na hasira, anajua uko na pesa kwa bank, anakuangalia na hasira, ako na hasira yenye amepitia mashida. Na wewe huko unapitia shida, umekuja kwa mikono yake na uko freshi. Anajua hauna infection yoyote. Anakuona kama pesa. Hapo sasa utaanza hiyo akale ka 200 kako kameishia hapo, na wewe umeanza kuparara sasa hapo kwa mikono ya dalala na first day.
Eldemo anasema and kuna hawa agent wanatuomba pesa za good conduct and alafu mwezi wa tatu huwa wana travel kwa vile ni Ramadhani ama watu wanasafiri wakati wowote depending boss anataka mfanyikazi wapi. Good conduct si mnajitafutia. Ruth anasema live watching from El City Nogla. Karibu sana. So ukifika pale pesa yako itaanza sasa, wala ataanza kukuchanganya. Mwenye alikuwa anakuambia kazi iko ready, hautaona, hauta hata kuonyesha dalili ya kukupeleka kazi. Utaanza kukaa kwa nyumba because hautafika. Maybe huyo amehost watu wengi ama hata wasichana 20 ama 10. Alafu sasa uko pale unasema na si ulisema nikifika utaenda utanipeleka kazi. Hapo hauna sauti, sauti yako inaisha. Remember saa hizi hauna pepa yoyote, hakuna mtu anakuprotect. Ofisi imemalizana na wewe, boss amemalizana na wewe. Sasa umeamua kukua kama prodigal son. Uko kama prodigal son kwa nchi ya wenyewe. You are there illegally. So huyu ako na chance, jue ni freshi. Kuna wanaume wamebuki wasichana freshi na wewe wakikuja kukulima wanalipa pesa ya juu because wewe hujakaa nje sana. Virginia is watching from Saudi Arabia. Thank you. Wewe hujakaa nje sana, wewe ni mgeni. Unajua unapata kuna madalala wenye kazi yao ni lazima tu wakuuze kwa wanaume. But that is the job, hiyo ndio job must ufanye ndio upelekwe kwingine. Ninajua hawakubalingi kusema hivyo, but that is the first job yenye haihitaji experience yoyote. Hiyo ndio kazi ya kwanza unakuwa introduced kabla hawajakupeleka hiyo yenye wanakuambia ya hospitali, ya hoteli. Hizo utaziona kwa ndoto peke yake. Hizo kazi zenye watakwambia utakuwa unaziona kwa ndoto peke yake. So watu wataitwa, wataambiwa kuna Kemboi Jedidi amekuja hapa. Mvumilivu mwenyewe ako ndani kutoka Saudi. Karibu. So wakijua kuna mtu mgeni amekuja, sasa unaanza kuletea wanaume. Hautakuwa na sauti ya kukataa. Hakuna mahali utaenda kuwaripoti polisi kwa sababu tayari umetoroka. Unajua sasa wewe ni mtoro. Hata unashinda kutafuta bosi wako tena umwambie unajua sikupanda ndege. Vile ulienda maybe pia mimi nilitoka. Unajua hapo sasa umeingia, mtu anajua tu, anakuconvince, anajua uko green, hakuna pale utaenda. Na unafichwa kama bangi. Sa ukianza kuwaletea kujua, unapigwa. Kama kazimu ulikuwa nako unapokonywa, unakaa bila simu. Wanaweza kuambia sasa, wakiona umekuwa kichwa ngumu, you don't want to cooperate, wanajifanya kama wamekukidnap. Watachukua video wakikutandika na watajifunika. Wakikutandika na hiyo video yenye watachukua itabidi wametumia familia yako. Kumbuka ni wewe ulianza shida zako ukianzia huko airport. Unajua hivyo shetani anafanyanga kazi. Ukianza kusikiza shetani vizuri utaangamia. Sasa unaona familia yako imetumiwa video. Mimi nilipokea video nyingine last week nikasema nikaambia msichana huyo mwenye alinitumia, nikamwambia kuna mwingine pia alipretend hivi wakati familia waliuza shamba yao, ndiye akasema wamemwachilia. Huyo msichana alipigwa. Alipigwa, amefunganishwa, wamemfunga mdomo, yeye haongei. Sasa familia yake ikaambiwa itume pesa. Rhoda is tuned from Jeddah. Tausi anasema Damam, unaweza kuniambia hapa nimefanya kosa gani na kunifungia mlango? Kwa sababu vitu vingine akiniambia nifanye, nikimwambia siwezi kufua mablanketi na mkono, nilivyomwambia siwezi kuniambia eti sitaki kazi. Alafu vile mtu fresh analimwa kulimwa na hatalipwa hata dururu. Hii dalala ndio anapewa do. We ni kama kuuza watu. Aki watu wajiheshimu. Contract ikisha enda new home direct. Ujipange tena. That is what we want. Huyu mwenye anasema ukisema utaki kuosha na mkono na kulazimisha, sio kazi utaki. Mwambie utaweza. Kwa sababu hizo vitu ukisema unaosha na mkono utaumia. Simama na msimamo yako. Ukisema ile kitu ujui, ujui, ujui.
Sasa ninataka kuelezea tu, meanwhile you can see the evils what zenye watu wanafanyiwa, because I think I did that video 2 years ago. That is why nimeshare hiyo link. Ndio nataka watu wafunguke macho. Maybe mtu hakuwa anajua, ana imagine tu mtu anamwambia nitakupeleka kazi ya hospitali. So ukifika pale, ukileta kujua, ukikataa kucooperate wanakupiga. Na tena hata sio hivyo peke yake, wakiona sasa tena umekuwa wanaume au wanaume wao wameanza kukung'ang'ania zaidi, wataona umewaletea competition. Wataona umewaletea competition na wataanza kukupiga. So ukianza kusema ati ufike ukimbie kwenda airport, unatoroka ukienda wapi? Nani anakuchukua? Hiyo ni nchi ya wenyewe. Nani atakuchukua? Ule mtu anakuchukua unamjua aje? Unamjua aje? Na ujue wanaume saa zingine wanaume wanakaa kwa nyumba, hata kuna wenye wanakaa hawana nini, ni wa kampuni, say maybe walitoka kwa kampuni wanaishi maybe watu watano kwa pamoja. Ukipatikana msichana mmoja pale nje, maybe kabla huyo driver wako hajakukujia, mwanaume mmoja akikupeleka, ujue penye atakufikisha utatumiwa na hao wanaume wote na hakuna kitu utafanya. Na hapo mtu mwenye alikuambia, kuna wenye wanaambiwa wa kemboi, mtu akishatoroka akienda mahali anasimama na driver akuji. That is why mimi na encourage watu wakae kwa contract. Ukimaliza contract uende nyumbani. Ikiwa hujaridhika, hujatimiza ndoto, fika nyumbani. Siku hizi hauendi training kama umemaliza contract, unaenda unafanyishwa interview na video, unajieleza ile kazi unafanya na unaenda kufanya afresh, lakini umefuata the right procedure. Kushinda uende uanze kuhangaika. Mimi nisitaki watu waende waanze kuhangaika. Niko hapa Riyadh. I had a very funny madam in Dammam, but Mungu ni mwema, niko Riyadh, very comfortable with my shosh. Uko sawa Stella? How are you? Love you mama. I love you too. So wale watu wenye wanashida wakisema watatorokea airport, hakuna mtu ataenda kukupatia kazi ya hospitali. Hakuna mtu atakupeleka kazi ya hoteli. Ule dalala, kuna dalala wenye wafanyi kazi kabisa, wanataka wale wenye wamesave. Ukijifanya uko zero grazing, umesave kidogo, ukienda pale ni ile pesa yako wanataka kunyonya, wakiona itoshi wataanza kuitisha familia yako pesa. Na ndio unapata watu wakienda sana, unapata watu mtu ameshakufa. Kwa mfano umekemboi huko kwa airport na umeenda umekufa. Sijasema sitaki kuombea watu mabaya, lakini nataka kuwapatia the possibilities. Uende ukufie pale, boss wako aanze kutafutwa, ataonyeshana ticket. Ataonyeshana ticket, mimi nilikatia huyu msichana ticket maybe Januari aende nyumbani na kuenda. Familia yako kupata mwili itakuwa ngumu, watu wanakuwa kwa giza. Sasa unashindwa tunaanzia wapi? Ruth anamwambia ai, wewe nawe unacheza na job. Chukua hiyo blanketi weka kwa hizo beseni kubwa, kanyagia miguu ukiosha mama, mambo zingine ni kujitakia. Mimi siwezi muadvise, mimi nilioshanga blanketi na mkono na hii sikuona shangwe hapo. Terry anasema thanks like mom for advice, niko tuned from Kasim. Wow, thank you. Mochokoro bwa Asembo anasema hi, it is possible boss aende Ramadhani akuache kwa nyumba hadi ishe. Is it possible? Yeah, you can. Kama anaenda penye anaenda atakuacha na ishe tu. Listening from Manama, Bahrain Kingdom, Jeria. Karibu sana. So mi nataka kuambia mtu usikuwe na hiyo nini, hakuna kazi pale nje. Ile kapesa yenye umeweka kidogo ndio utaoshwa, halafu utarudi kukua bega. Na kwa mfano tuseme umeenda pale nje umeshika mimba. Obviously juu utashika mimba watu wengine maybe umlikuwa hiyo zero grazing, hauna family planning, umeenda umekutana nao wanaume wamekutia mimba. Hautakaa kwa hiyo nyumba tena. Ukizaa watakupea option. Aidha wakutoa hiyo mimba ndio biashara iendelee, ama ukizaa utafute mahali penye utaenda. So ni kujichimbia tu kaburi, ni kujitakia. Hiyo ni ya kujitakia. So we mwenyewe maliza contract yako, enda nyumbani. Hiyo lazima nisisitizie kwa sababu niliona ule msichana like amesha set mind yake. Like nikifika yeye ni boss anaona kama atamtafuta, lakini ajui ni kitu gani inamngoja pale mbele. Hivyo ndio watu wanaenda wanauana.
Watu wanaenda wanauana kwa sababu pia unapata wanaume ni wachache, wanawake wamekuwa wengi. Wanapigana, wanadungana visu na mtu anakufa. Tafadhali ukimaliza contract yako usikemboi ukiwa airport. Enda nyumbani urudi ya fresh ikiwa hujatimiza ndoto. That was one of the questions zenye niliona mtu aliuliza hapa asubuhi. I'm going to another question again. Otiato Nura anasema tuned from Jizan where I traveled 2 days kwa barabara, niko kumaliza contract na bado nimechoka hadi saa hii siwezi kemboi. Nakapitia but lazima nikafunge. Hakuna mahali kuzuri, hakuna mahali ni kuzuri. Ni kuvumilia. Me, that is the spirit. Hakuna, usisema sasa unatoroka tu unaenda kuna mahali pazuri tunaenda nyumba ndogo. Kuna mtu alikujengea nyumba ndogo unaenda kufanya. Kuna mahali mtu alienda akakujengea nyumba ndogo akajua tu like mama akikuja hapa hatawezana na hii nyumba kubwa. Hakuna Mwarabu ako na nyumba ndogo. Ile yenye unaona ni ndogo itakuwa kubwa kwa sababu utafanya kazi bila kupumzika. Hakuna mahali kuzuri, pale ni stepping stone. Tulisema hapo ni daraja ya kuvuka, ikupatie experience, ujifundishe. Niliona msichana mwingine pia alisema, na nikirudi kwa ofisi niongezee contract huko ni vibaya. Like unajua saa zingine mimi nashindwanga mbona watu wanapendanga, watu watakangi kusikia kitu yenye inafaa kusikia, yani kuambiwa ukweli. Like mtu anataka kulazimisha. Mtu anataka kulazimisha, anasema hivi, na nikimaliza contract niende kwa ofisi niongeze kutoka huko, kuna shida. Na nilikuwa nimesema sitaweza kujibu hiyo nini tena. Heri shetani umemzoea kuliko malaika usiyomjua. True. Na nilisema hii mambo ya kusema ati unaenda kwa ofisi kuongeza contract. Watu wanisikize vizuri. This information I'm just giving this information for those people wenye wako willing kusikiza. Kuna watu wengine wakati ulikuwa unaenda kufanya kazi Saudi Arabia, kama mimi nilikuwa nafanya kazi Dammam, lakini nilipelekwa kwa ofisi ya Riyadh. Nilichukuliwa Riyadh nikapelekwa Dammam. Sasa nikimaliza contract, boss wangu hawezi kubali ati ananitoa Dammam anipeleke mpaka Riyadh tuende kuongea kama nitaongeza contract. Kuna possibility ya wewe kudanganywa kuwa kuna branch ya hii ofisi Dammam. Ama kama huyu mwenye amesema penye alienda siku mbili. Bosi hawezi kumpeleka siku zote mbili ati anampeleka kwa ofisi yenye ilikuwa Riyadh. So hawa watu msiwaonange ati hawajui kitu wanafanya. Bora umeshafika kwa mikono yao, they own you. Atakupeleka kwa ofisi ya relative yake ama kwa ofisi yake mwenyewe. Hakuna mtu anajua hao mabosses wanafanya kazi gani. Kuna bosses wengine wako na agencies na hata hujui kama ni mwenye agency. Saa zingine unasema unapelekwa kwa ofisi na uende upate ule boss wako ndio mwenye hiyo ofisi penye unaenda. So mtu anaweza kukudanganya kwambie tuende utaongeza contract kutoka kwa ofisi. Akupeleke kwa ofisi ya rafiki yake ama akupeleke kwa ofisi yake. Si unajua obviously watu wenye wameshaenda kwa maofisi mmejua hakuna karatasi zenye zinaandikwangwa kizungu. Hata kama ile, hata ile ya kusaini mshahara, hakuna yenye inaandikwangwa kizungu. So wewe utaambiwa uweke kidole kuonyesha kuwa umekubali utaongeza. Na wewe hujui maybe 5 years inaandikwa aje na Kiarabu. Hujui 10 years inaandikwa aje na Kiarabu. Juu sasa unataka pesa na unasema tu bosi wangu ni mzuri, mimi nitaongeza kutoka kwa ofisi. Ofisi ya nani? Hakuna anko yako kwa ile ofisi, hakuna anti yako. Wale ni watu wageni. Maybe watu wenye walikuwa kwa hiyo ofisi walishaenda, ni watu wageni wako hapo. So ukipelekwa unaambiwa this is the branch of the main office. Ukifika pale una sign. So unarudi tu ukiwa sawa. Mimi niko poa, nimeendeleza contract, like mama wewe sema tu ni juu uko na machungu. Unasikia tu unafanya kazi, mwaka inaisha. Mwaka wa pili inaisha. Mwaka wa tatu inaisha. Sasa unaanza kusema like mama, ona sasa. Ona huyu aliniambia niongeze mwaka moja, ikaisha. Miaka mbili imeisha. Mwaka tatu umeisha. Sasa like mama utaanza kunisaidia aje? Hapo si umeshasanya sanya pesa yako imetosha ya miaka tatu. Sasa umeanza sasa unataka kunipea pressure kabisa. Unaanza kuniambia like mama tafuta huyo agent.
Na ninakuulizanga vizuri that siku hizi nimekuwa mbaya, sio vile nilikuwa nasikizanga watu wenye wanapenda mtu unaongeza na akili yako. What if na sign kununuliwa for good, eh? Acha niende nikule ugali ndio nirudi. Ndio nakwambia hiyo kusign anaweza sema miaka 5, miaka 10. Na ujue ile siku utakesi na wao wataleta ile form. Wataleta ile form waonyeshe huyu msichana, is this you? Have you ever seen this form before? Useme wakionyesha uambiwe uletewe hata karatasi yenye ni plain, uambiwe weka kidole, wafananishe na ile ya kwanza. So boss wako hata kwa nani, na unajua hawana haja because wao unawachungia watoto. Si umewachungia watoto, watoto wamezaliwa hapo hadi wametembea hadi wanaongea. So wao hawana haja na wewe, hata hawataki kujua kama wewe unakuanga na watu wenyu ama hauna. Bora wewe unawafanyia kazi, watoto wao ni wasafi, wanakula vizuri, nyumba zao ni safi. So hawataki kujua, they don't care. Kitu wako concerned nayo, kazi umewafanyia vilivyo. So hao watu wenye wakulazimishanga contract, ukilazimisha contract inamaanisha uko desperate. Boss wako tayari anaona hauna namna, hauna mbele wala nyuma, unakuamilia nyumba yake. Kuna watu wameongeza ongeza na mambo imekuwa ngumu, mtu anasema like mom, sasa nianze kumwambia nataka kuenda na juu agree nimalize na nimefanya miezi 7, imebaki 5. Sasa unataka nifanye nini mimi? Na huyo wewe ndio boss wako unamjua vile mliongea na yeye. Afadhali tuambiane tu ukweli, mtu maliza contract ni 24 months. If you have a question concerning contract, contract inakuanga 24 months. Hiyo ndio ninajua peke yake, na usiniambie unaenda kuongezea na ofisi. Na ujue contract inakuanga na 4 parties. Kila siku ninasema 4 parties, lazima ofisi ya country yako ni moja. Ofisi ya Kenya ni moja one of the parties. Ofisi ya Saudi Arabia ni another party, wewe na boss wako. So huwezi sema unaenda kurenew contract na 3 parties na contract ni 4 parties, meaning you have to go back to your country and make it ikuwe complete, ikuwe na 4 parties. Kuna watu wenye wanajuta baadaye, maybe hawaja save. Unaona, hawaja save. Mtu anasema sasa nitaenda mkono tupu la kimami nyumbani, sikujua niliwatumia pesa yangu, sahii hakuna kitu kwa account, nitafanya nini? Enda nyumbani uanze afresh. That is the only advice naweza kupatia for free. Wala they care about themselves hivyo tu. Unaona? So mimi nataka tu kuambia watu, I'm just reducing the number, I want to reduce the number of cases zenye zinakuja kwa desk yangu mpaka nashindwa na huyu sasa anataka nifanye nini? Ati tulienda like mom, mimi niliongeza miezi 6. Na unajua vizuri sana hakuna ikama ya miezi 6. Ikama ni ya 1 year. So unaanza kunipea pressure. Unaanza kunipea pressure like mom, sasa nitafanya aje? Imefika mahali penye mimi sikubaliani na watu wenye wameongeza contract. Ati tuliambiwa, ati aliniambia tunahama, tukahama, bado hajanikatia ticket, mwaka imeisha, miaka 2 imeisha. Watu waanze kutubeba kama watoto. Ulifanya local arrangement, ime backfire, sasa unalia. I want to remind my fans like this. Kuna watu wanaitwa scammers, wanajiita like Mom Debra Nyanchoka, wamefungua Facebook pages, wako pale TikTok. Nikifanya nini wanaweza kuja waache namba zao, maybe kama sijaziona nizidelete ama ni wablock. Unaweza ingia kwa mtego. Anakuambia mimi nataka lipa pesa fulani nikupe exit. Hakuna mtu anapeana exit except boss. Ni boss wako tu ndiye anapeana exit. Mtu asiye kuja kukuambia kuwa mimi nitakupea exit, ati mimi ni Lucky Mum nitakupea exit, ni uongo. Exit inapeanwa na boss wako. Hata uende kwa ofisi, boss wako ndiye atakujazia exit kwa sababu yeye ndiye ako na ikama yako. So nataka kuprotect wale watu wenye wanaweza jipata kwa shida. Mtu anaweza kuambia tuma pesa ya exit sijui 6,000, tuma 7,000, tuma 8,000 ya exit. Hakuna mtu atakupea exit apart from boss wako peke yake. Boss wako tu ndiye atakupea exit. So ukisikia mtu anakuambia nakukujia na gari, huyo ni muongo. Ati sisi ni watu wa embassy tunakukujia na gari. Hakuna mtu wa embassy atakuja na gari. Kwani embassy hawana kazi ya kufanya wakukujie wewe na gari? Mtu atakukujia ni mtu wa ofisi yenu peke yake.
ama bosi wako akurudishe kwa ofisi. So nataka watu waanze kufunguka macho. Ukiwa na tatizo na mtu anakuambia tuma location, tunakuja, hakuna mtu atakukujia. Watu wakae wakijua hivyo. So at least ndio tuweze kureduce hizi cases nyingi za wizi na watu kukua stranded. Unajua uko stranded, mtu anakuambia, na watu waache kuandika andika mashida zao comment section. Mara unaandika andika tu shida yako comment section na mtu una attract scam, anakuja kwa inbox yako, anajua uko desperate, you need help. So atakuja na means zote akupate ukiwa umezubaa. I want to remind you kuwa Beatrice Omwe anasema watching from Saudi Arabia, Jazan. Karibu sana. I want to remind you that my number is 0727846930. That is my number. Ukitaka kuongea na mimi, this is my number. Because naona kuna msichana anajiita Mary Mogeni, anatumia picha zangu then anacon watu. Ukijipata kwa mikono yake ni shida yako, because if ukikoniwa kutoka kwa page yenye iko na blue tick, huyo hakuna mahali naweza sema huyo sio Lucky Mum. Page yangu iko na blue tick. I don't chat with people in my inbox on Facebook. Ukikuja kwa inbox yangu ninakupea namba ya WhatsApp, tunaanza kuongea. Huwa si chat na watu Facebook. Mtu aseme like mama ulinitumia friend request tukachati na wewe. I don't chat with people in my inbox. Huwa nawapea namba. The moment mtu amenitafuta kwa hii page penye nafanya show, nampea namba yangu, inakuwa rahisi kuongea WhatsApp. Yeah. Na pia nawakumbusha kuwa nauza mchele na sukari. Nauza mchele ya Tanzania grade 1 inaitwa Bishori Moshi. In case ukitaka mchele, make your order with me, namba yangu ndio hiyo. Ukitaka sukari, ukitaka kufanyiwa shopping yoyote ile, nitafute. Uniambie like mom, nataka unifanyie shopping, upelekee watoto wangu, nataka upelekee shosho yangu. I can do it. I just want to appreciate the Lucky Mum family for being supportive. Na tumeshirikiana na nyinyi, but I just want to tell you kuna our my agents. I know there are some agents who are watching. If I expose you na unashinda ukinitumia nini malawyers wako, you are wasting your time, because I'm not going to, kitu nitafanya, I'm going to share those letters of lawyers kwa nini yangu, kwa platforms zangu, ndio mjue tu hamutanishtua. So long as what I'm doing is making sense, no agent is going kunishtua. Oh, you are defaming us, we are giving you one day. Toeni hizo videos. I'm not doing anything. Agent, you have to be responsible. This is my space. Hakuna mtu ataniambia hii nyumba yako leo pika chai ama uji. This is my space na niko na freedom of expression. Ikiwa hutaki kushughulikia client wako, lazima tutakuanika na lazima you have to act. Yeah. So guys, I just want to thank you so much for tuning in. Watu wa kuongeza contract, hope the point is at home. Watu wako na plan ya kupeleka, ya kutoroka airport, the point is at home. Yeah. Zame anasema ni kweli hapo kwa ofisi wanakupeleka ofisi zingine, waongo sana. Ni hivyo. Hata kuna mtu unapelekwa unauzwa kwa ofisi ingine mpaka unashindwa hata ile ofisi yako ya kwanza uijui. But speak up, don't die before trying. Keep on trying. Ukiona hapo uko kwa tatizo, try. Try and find help. Kuna watu wazuri hapa nje. Kuna watu wazuri hapa nje. They can work, uweze kusaidika. Don't give up. Mtu asikudiscourage. Oh, hata ufanye nini uweze saidika, utasaidika. Ukiona umepelekwa ofisi yenye sio yako, sema mapema kabla mambo haijaenda mrama. Thank you so much. See you in the next show. Bye.